Wa rangi ya Mama Samia wameanza kuiona, na katika hili Mheshimiwa Rais anichukue nafasi hii kwa niaba yake kuwaeleza Watanzania kwamba wale waliokuwa wanadhani serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita ni serikali poa, kama imeruhusu sasa kila kitu, magendo ni ruhusa, ubadhirifu ni ruhusa, uhamiaji haramu ni ruhusa, madawa ni ruhusa, basi wanajidanganya. Rais hajawahi kuagiza hivyo. Rais kutokana na hekima zake, busara, kama viongozi waliotangulia, alichoelekeza kwamba tudai kodi, lakini si kwa mabavu. Tusichukue kodi ambazo za damu, tusibambikie watu kesi, tusiwazingizie watu mambo, tusipore mali za watu. Lakini hajaruhusu masuala ya magendo, hajaruhusu madawa ya kulevya, hajaruhusu biashara haramu ya kibinadamu, hajaruhusu biashara ya mirungi, hajaruhusu biashara ya wahamiaji haramu. Kwa hayo yote yataendelea kuwa jinai. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia tumejipanga, na leo tuko hapa kwa swali lako. Nimekuja kujitambulisha bandarini, nimekuja kujitambulisha kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwenye hili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hususan mkoa wa Tanga wajitathmini. Rais anapozungumza siku zote na vyombo vyetu kwamba wajitathmini, vipo, anaendelea na maboresho, anamaanisha kwa sababu ana taarifa zote vitendo vinavyofanyika. Kwa hiyo anataka sisi wasaidizi wake tuwathibitishie kwamba umma na vyombo vyetu kwamba rais anajua, wasaidizi wake wanajua na serikali tunajua. Kwa hiyo nimekuja tuwaonyeshe kwa vitendo. Tuko hapa kwa sababu hili jambo, haya magendo, hilo jahazi tumelikamata mimi mwenyewe saa 8 usiku. Tulikuwa Mkinga juzi tarehe 8. Tulianza taarifa zake zote tulikuwa nazo, na ninajua chochote kilichokuwa kinaendelea, sina sababu ya kueleza hapa yote, bado tupo kwenye uchunguzi, lakini kila aliyehusika tunamjua, kazungumza na nani, kaidiwa nini, alikuwa anafanya nini. Hakuna mtu yeyote ambaye kwenye hili ambaye kahusika taarifa zake sina au rais hana, wote tunazijua. Kwa hiyo ndio maana nasema wajitathmini. Hatukuja hapa na rais hawezi kufukua makaburi, lakini hatutaweza kuruhusu kuanzia sasa yale yaliyokuwa yanafanyika yakaendelea, yaani kama vile serikali haipo. Serikali ipo na tunaangalia. Kwa hiyo katika mzigo huu ndio maana tumekuja kushuhudia hapa, ambao taarifa ambazo nilizokuwa nazo na ndio sahihi na haijawahi kutokea, jahazi haya yalobeba magendo likabeba mzigo sawa kama ulivyoandikwa kwenye nyaraka. Nyaraka inaonekana kwamba zimebeba beli 170, lakini mzigo ulikuwa na zaidi ya mzigo huo. Najua kwamba kuna mzigo umepunguzwa, umeondolewa ili utali na zile zilizoandikwa kwenye nyaraka. Lakini jambo la pili, tumekagua nyaraka. Hizo nyaraka zimelipiwa VAT mamlaka ya Zanzibar kule kwa beli 170, ni kama ni shilingi 150,000 tu. Lakini mali tulizozikuta hapa nyinyi wenyewe mmeshuhudia beli 170, na kila beli moja lina pisi 10, na hizo pisi 10, kila pisi 10 kuna doti mbili mbili, yani mapande 6 ambayo ya wax hizi vitenge. Kwa hiyo tuna zaidi ya vitenge au doti zaidi ya 16,000 ambao leo tumeweza kuzikamata hapa, na tulichelewa kuzishusha kwa sababu huyo mwenye mmiliki mwenyewe ana jina la Yusufu pia na Abduli. Kila siku alikuwa anasema anakuja, anasema ana nyaraka. Na serikali ni sikivu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuwasikilize watu. Akasema tulichukua kule Mkinga tulipokamata kwamba lije hapa, imekuja tangu juzi, imefika hapa. Jana tukaacha tukamsubiri, leo mpaka hajatokea. Nampigia simu anasema bado yuko njiani, yuko kwenye maji, anakuja Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam atakuja hapa. Tutaendelea kumsubiri, lakini ni mwisho kesho. Kama hatofanya basi sheria itafuata mkondo wake. Tuna sheria zote. Nichukue nafasi hii pia kuambia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, nileteeni taarifa yenu yote ya sheria tunapokamata mzigo wa magendo kama huu, sheria zenu zinasemaje? Watu wa TAKUKURU, nileteeni sheria zenu, kamata magendo yanasemaje? Na watu wa KMKM ambao tunafanya nao kazi kule Moa, nao nileteeni sheria zenu zinasemaje tunapokamata magendo haya. Lengo tusihukumu kwa sheria moja, tuna sheria zote, nataka serikali iongee kwa sheria zake zote. Tuangalie sheria ya hujumu uchumi inasemaje, ili baadaye tuone katika mzigo huu nini cha kufanya.
Je, lipi jema? Tutoze kodi kama sheria zinavyosema au tutaifishe mzigo? Lakini kila mtu atapata haki yake, lakini hasa cha muhimu tutafuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo na maelekezo ya viongozi wetu. Kwa hiyo leo tuko hapa, nimekuja kujitambulisha kwa mamlaka ya bandari, nimekuja kujitambulisha kwa vyombo vya ulinzi na usalama, nimekuja kujitambulisha kwa watumishi wenzangu wa umma. Nilizungumza mahali fulani kwamba nilikuwa halijawahi kuwa limelegea hata siku moja.
Bandari bubu nyingi.
Kwa hiyo swala hili endelevu, ila mimi sijui kutembea, mimi sitatembea, wako wa kutembea kazi. Mimi nitabaki nifanye kazi zangu ofisini, kutoa uongozi, tunakutoa maelekezo basi. Sipendi kusema hizi za maneno. Hii tupu ni salamu tosha, ambao kitendo hichi ambacho tuko hapa ni salamu tosha, kama tunavyosema katika Uislamu. Kitendo hiki tu cha kukamata jahazi lenye doki zaidi ya siku 600 kwa siku, baada ya siku 2 baada ya kuondoka, ni salamu tosha kwa wananchi na wale wote wanaotumia bandari huu, wanaoingiza magendo, madawa ya kulevya, wanaoingiza wahamiaji haramu. Tanzania itajengwa na Tanzania. Waendelee kunipa ushirikiano kama walionipa huu. Tuendelee kumsaidia rais, tuendelee kuisaidia taifa letu, tujenge nchi yetu, tujenge Tanga yetu. Tumeongea na mmiliki wa mzigo huu, mwenye mzigo huu amesema kwamba anakuja na tumpe nafasi kwanza apige, tumpe muda apige mahesabu alafu atatuambia. Lakini mara kwanza amesema mzigo huu, nilivyoongea naye kwenye simu, amesema anataka kuniona. Nimemwambia kwamba awaone wasaidizi wangu, kamati ya ulinzi na usalama wapo na rasi yupo, hao ndio wasaidizi wangu. Akiwaona hao ndio kamuona mkuu wa mkoa. Kwa hiyo akishatuletea thamani tutawaambia. Lakini mwanzoni amesema mzigo huu umetengenezwa Zanzibar. Nimemuuliza kiwanda gani, hakunijibu. Nimemuuliza maswali mawili, umetengenezwa Zanzibar au Pemba? Lakini mwishoni amekuwa mkweli, amesema haujatengenezwa kiwanda chochote cha Zanzibar, mzigo umetoka nje ya nchi, India. Kwa nimwambia alete nyaraka, akasema yuko njiani ataleta nyaraka. Kutokana na nyaraka zake tutajua kwamba mzigo umetoka nchi gani, una thamani gani.